Ni ukweli usiopingika kwamba mzee wetu Mr. Abdul amekataa kabisa Diamond Platnumz kuendelea kutumia jina lake ambalo alikuwa akilitumia, kama ambavyo tumekuwa tukimfahamu jamaa kwa jina la Nasibu Abdul, lakini mzee Abdul mwenyewe amepinga baada ya bi mkubwa kumkandia sana mume mwenzake ama mlezi mwenzake ambaye walishirikiana katika makuzi ya Diamond Platnumz kwamba mzee ametaka Diamond Platnumz ya change kabisa ubini au vipi, na amedai kwamba ikiwezekana watafikishana kwenye sheria kwa sababu hataki tena kuona wanatumia jina lake la Abdul, yani kama ambavyo tulikuwa tumemzoea Diamond Platnumz, alikuwa tumekuwa tukimuita Nasibu Abdul, lakini Abdul imebadilika sasa hivi ni Nyange. So kina Nyange wote anzeni kufunga safari kwenda kumsalimia Nyange mwenzenu. Nimeona taarifa za kina Nyange bana, salute kwenu. Lakini pia tukiachana na hizi mambo, ni kwamba niliamini kabisa baada ya mzazi wake Diamond Platnumz, sijui nimuite hivyo ama mzazi mlezi Mr. Abdul mwenyewe kutamka ile kauli kwamba Diamond Platnumz mimba yake ilisababishwa na tatizo ama upasukaji wa kinga, naweza nikasema hivyo, yani ni ajali, naweza nikasema. Ni kauli ambazo kidogo ukizifuatilia zinakuwa hazikai poa kwa upande wa pili, yani baba yako kusema wewe ulipatikana kwenye ajali ile. Kuna story ilikuwa tunaisikia zamani kwamba kuna ajali ya kinga au vipi bana. So mzee Mr. Abdul alidai pia kwamba Diamond Platnumz alipatikana ama mimba yake ilitungwa baada tu ya kondom kupasuka. So kitu ambacho kiukweli wewe ukiwa kama mtoto na huyu ni baba yako, sidhani kama unaweza ukafeel good ama ukajisikia vizuri kusikia mzee anasema mimba yako bana ilikuwa ya bahati mbaya sana. Mzee Abduli hakukataa kwamba eti ana uhakika kabisa Platnumz si mtoto wake, ila alisema kwa sababu mama yake ameshasema si mwanae, basi yeye anakubali na anachoomba jina lake lisitumike tena kwenye hizi mambo. Na alienda mbali sana pia akasema kuna vitu ama kuna mambo ambayo yeye kama mtu mzima hapendi kuyaweka hadharani, lakini itabidi aongee tu. Ndo kama hayo ya kusema Platnumz bwana alipatikana kwenye ajali au vipi bwana, yani ni kitu kilitokea, mzigo ulipasuka afu mimba ikatungwa. So sijui kwa upande wako unaweka vipi, lakini ni kauli ambayo haijakaa poa. So niliamini hizi ni kauli ambazo zitapelekea watu wengi kumdiss Platnumz. Yani kuna zile kauli ambazo zinasikikaga, mama anaweza akaongea hivi alafu baadaye zikawa na matokeo mabaya. So sasa hivi nimeona Platnumz akiposti picha zake, kuna jamaa anaandika vitu ambavyo kiukweli nimeona hapa kuna jamaa amesema, wewe jamaa bwana, nikiangalia picha zako, yani kuna picha ambayo Diamond kaiposti afu kuna jamaa ka comment chini hapo kwamba jamaa bwana, nikiangalia picha zako nacheka sana, hasa nikikumbuka ile story ya condom. So naamini kama mtoto, hasa mtoto wa kiume, Diamond Platnumz, naamini hizi kauli zitakuwa zinamtoa kwenye steam sana ama zinamkata, kwa sababu ni kauli ambayo akiisikia naamini inamuumiza sana, hasa kutoka kwa mzee Abdul mwenyewe. Na nadhani mzee Abdul mpaka anaongea kauli hii amejipanga sana, atakuwa hahitaji hata msaada wa Diamond Platnumz tena kwa sasa hivi, kwa sababu juzi kati pia tumeona mzee amejiposti akiwa anasikiliza ngoma ya Alikiba na anasema da King bwana, unajua sana yani da na vitu kama hivyo hapo. So unaona kabisa mzee Abdul mwenyewe amemind, japokuwa hajaweka hadharani kwamba imemkera kwa kiasi gani, lakini naamini hajapenda chochote kwenye hili jambo bwana. Ni majanga ambayo yamemkuta ndugu yetu Diamond Platnumz. Nafikiri huenda Platnumz alikuwa analijua hili toka mwanzo, lakini hakupenda wala hakutaka hizi mambo ziwe hadharani, japokuwa bi mkubwa ameamua kukisanua ama kuchafua hali ya hewa na kuweka vitu hadharani kwamba Platnumz bwana ni mtoto wa kina Nyange. So Diamond mpaka sasa hivi anaitwa nadhani Nasibu Salum Idi Nyange, na Nyange ndo ukoo ambao atautumia sasa hivi, japokuwa juzi kati kwenye vyombo vya habari alikataa kabisa kutujibu kwamba kuanzia sasa hivi atatumia jina lipi la ukoo. Naona atastick kwenye Nyange Nyange zile au vipi bwana, japokuwa yeye hajaconfirm kwamba ameshabadilisha mambo ya kina Abdul au vipi, lakini bado jamaa hajaconfirm kwamba amechange mambo na hajataka kuziongelea, na alisema kwamba soon atafanya interview ambayo itaelezea hizi mambo zote ambazo watu wanatamani kuzijua. Bi mkubwa Bi Sandra ameamua kuchafua hali ya hewa kwa kuweka hadharani hizi mambo bwana. Watu wengi sana sisi tulikuwa hatuzijui hizi mambo kwamba zinaendeleaje na zimefikia wapi, lakini bi mkubwa ameamua kutusanua kwamba Platnumz Si Nasibu Abdul kama ambavyo tumekuwa tukifahamu. Kwa hiyo kikubwa hapa cha kuishi nacho ni kwamba kauli ya mzee Abdul mwenyewe ya kuthibitisha kuwa Platnumz yeye anachokijua ni kwamba mimba ya kwanza ilitolewa and then mimba ya pili ilikuja ikapatikana, lakini ilipatikana kwa ajali. Ndo kitu ambacho nafikiri kitakuwa kinamkata steam sana Platnumz Diamond kwa muda mwingi, kwa sababu sidhani kama inakaa poa mtazamaji, au vipi bana? Kwa upande wako sijui unaichukulia vipi? Unaweza uka comment hapo chini, lakini pia ukatoa maoni yako ya moyoni, unaichukulia vipi kauli ya mzee wetu Abdul kwa mwanae Diamond Platnumz? Ni vema angekaa kimya au alikuwa na haki ya kuzungumza alichoona yeye ni bora au vipi? Lakini naamini si kauli nzuri kabisa. So nimeona watu mmeanza kumchezea jamaa hivi, akiposti picha basi da mnaandika naikumbuka ile kondo. Wabongo bara sisi hatuishagi drama. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Endelea kusubscribe, comment, kushare kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu kutokea hapa studio zetu za Gospel Unlock. Hadi time nyingine, nafikiri itapendeza zaidi.